Bado tuko hapa Chamazi na kama unavyoona watu wanachukua zawadi zao, wanaendelea na shughuli zao, na hapa nimekutana na manager wa ALIKIBA.
Mgeni rasmi tunaona anakabidhi
Hi! Manager, mambo?
Poa, mambo?
zawadi zetu kwa wahusika. Tafadhali tunaomba makofi mengi
Poa, you good?
I'm alright, mambo.
sana.
Hongera, una mtoto mzuri sana.
Asante, alhamdulillah.
Anaitwa nani huyu?
Ayani.
Ayan, mambo? Hata haelewi.
Mjibu anti.
Aidan, hongera sana kwa hiki kilichofanyika leo.
Ah, shukran, shukran.
Lakini pia pole.
Kwa nini?
Si mmefungwa au?
Ah, hii exhibition game, mambo ya kufungwa nini? Sisi lengo letu kuu ni kwa kuchangisha. Watu wamekuja, tumefurahi.
Hivi kitu kikubwa sana ambacho ni cha tofauti kwenye ile charity ya mara ya kwanza kwa maana ya mwaka jana na hii hapa, kipi ambacho kimeongezeka zaidi au mwitikio wa watu umeongezeka sehemu gani?
Naona mwitikio wa watu, sponsors, wadau tofauti. Naona kila siku inaenda vizuri zaidi.
Kinachofuata ni neno.
Oh, yeah?
Tafadhali sana wale wangu, naomba.
Aidan, wewe ni manager ambaye una manage msanii mkubwa sana, lakini umekuwa nyuma nyuma sana kwenye mambo ya media. Kwa nini, Aidan?
Hata wewe shukuru pia kwamba nimefanya hii interview kwa sababu mmenivamia na nimeona tabu kwa kuwakatalia.
Haya.
Lakini I don't like kuwa mbele ya kamera. Mimi napenda kuwa, kazi yangu ni nyuma ya kamera, sio mbele ya kamera. Wanaokaa mbele ya kamera wale wasanii kule.
So hizi sio mambo zako kabisa.
Sio mambo zangu.
Mimi nikushukuru kwa sababu umenipa hiyo nafasi.
Na mimi nakushukuru pia. Asante.
Aidan, bado sijamalizana na wewe, hiyo ilikuwa shukrani ya katikati.
Tatu, Vifaa tiba kwenye
Charity. Lazima
Yeah, hii si giving back.
thamani ya milioni 70.
nihusike, lazima nihusike. Si ndio nakwambia mambo yetu ya mambo ya Ali Saleh Kiba.
Tunashukuru sana Absa ambao wametoa kwa ajili ya Kibiti.
Oh yeah.
Nourishment Foundation imetoa kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Buhigwe kwa kushirikiana na
ALIKIBA ni mwanamuziki na mimi nasimamia brand yake ya muziki na mambo mengine.
Oh yeah.
ASAS, lakini pia tumepata madawati 450 na taulo za kike kutoka serikali ya Uturuki
Nataka tuzungumzie pia issue nzima ya ALIKIBA na mkewe. Mkewe alisema kwamba ALIKIBA alimwambia
Again, mimi namsimamia aliyeoa ni Ali Saleh Kiba.
kupitia taasisi yake ya TIKA, na pia tumepata mitungi ya gesi za Oryx kwa ajili ya wafanyakazi kwenye sekta ya
Cheti chake cha ndoa kimeandikwa Ali Saleh Kiba, sio ALIKIBA.
Lakini si inahusiana na yeye,
afya, wale ngazi ya jamii tumepata
Sasa wewe
Aidan?
mitungi 350.
uelewi sasa. Mimi nishakujibu, unataka nikujibu nini?
Kwa hiyo mingine itakwenda Buhigwe, mingine itakwenda Kibiti.
Haya mambo hayanihusu mimi.
Well, mpango wote wa kwenda kimataifa sasa hivi wanasema Ali kama amelegalega kimataifa kwa upande wa muziki wake.
Kwa hiyo kwa zoezi hili lote tumetenga vifaa tiba na pamoja na madawati yenye thamani ya milioni 190.
Mpango wowote?
Nashukuru sana kwa wadau wote ambao wamechangia kwa hali na mali.
Kimataifa sisi tupo, lakini kila mtu ana, unajua kila mtu wanaosema, ngoja nikuulize swali moja. Sikuna CNN na sikuna Rick Media, kwa nini hampo kimataifa?
Kwa sababu sisi ni wa ndani.
Na sisi kwa nini msanii wapi?
Lakini sisi tunafanya na habari za nje ujue.
Hata mimi napiga show kama kesho sinaenda Kenya.
Mheshimiwa mgeni rasmi,
Sasa wanasema
Si nje hapa.
Mheshimiwa Jakaya Kikwete, kwa niaba
akienda nchi nyingine ni Kenya na Kenya pale ni
Nimetoka Marekani
ya
mashabiki zake kwa sababu ya mke.
mwaka jana.
uongozi mzima wa Kibiti na wananchi wa Kibiti, nitoe shukrani za pekee kwa
Nimetoka Marekani mwaka jana, nimefanya very successful shows, show 13. Nataka nifanye nini
Kwa
vifaa hivi
sasa zaidi?
hiyo Aidan, unajaribu kuniambia kwamba nyinyi kimataifa mpo, kwa wanaosema hampo kimataifa
ambavyo tumevipokea leo hii. Hivi vinaenda kutatua changamoto
Yes.
wanakosea.
Mimi nimeenda Oman, nimefanya show, uwanja umejaa.
kubwa ya watoto wanaozaliwa njiti na kabla ya wakati.
Sawa. Nimefanya show Marekani, Ali amefanya show Australia, Ali amefanya show kila bara la hii dunia, Ali kafanya show kasoro kule kwenye barafu Atlantic.
Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wote kiongozwa na Samatta ALIKIBA,
Sasa nataka twende wapi pengine?
Kwa nini kasoro kwenye
Lakini
Louis and Lorraine
bara?
tunawahudumia wale watu ambao wanaelewa mziki wetu.
Foundation na wadau wengine wote ambao walishiriki katika kufanikisha jambo hili.
Taratibu tutafika kama mnavyotaka watu wengine wafike. Hata wa Nigeria wanawahudumia watu ambao wanaelewa mziki wao.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Oh, yeah.
Kwa hiyo itafika kipindi na sisi tukipata audience kubwa zaidi tutafika kule mnapopataka.
Mheshimiwa Jakaya Kikwete, ninaitwa Dr. Elizabeth Omino, ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kibiti.
Mara ya kwanza Ali alisema walitaka kufanya collab na Davido wakapishana time.
Jioni ya leo mheshimiwa na Samakiba na Doris Mollel, naomba niwashukuru sana
Kwamba wakati mko Nigeria yeye hakuwepo na nini. Kuna chochote ambacho kinaendelea au tayari collab imefanyika?
Hakuna kinachoendelea so far kwa sababu kila mtu ana ratiba.
kwa msaada mkubwa ambao halmashauri ya wilaya ya Kibiti inakwenda kupokea jioni ya leo.
Davido ni kama msanii mkubwa sana, ana ratiba nyingi, umeona.
Najua kwa msaada huu utakwenda kuokoa maisha ya watoto waliozaliwa na uzito mdogo, lakini pia waliozaliwa kabla ya muda wao.
Lakini naamini anything can happen kwenye hii biashara ya mziki. Unaweza ukaenda sehemu ukakutana naye.
Tuna jengo zuri ambalo tumejengewa na serikali kwa ajili ya huduma za watoto, lakini lilikuwa lina upungufu wa vifaa.
Last time tulivyoenda Nigeria tumekutana naye, lakini time ya kurekodi haikuwa perfect. Umeshaona, na wao wanataka kutengeneza mziki mzuri kwa sababu ni collaboration ambayo imeongelewa ongelewa miaka mingi lakini haijafanyika.
Sasa kupitia msaada huu tunajua tunakwenda kuboresha huduma, tutaweza kuokoa maisha ya vile vizazi ambavyo vilikuwa vinapotea katika halmashauri ya wilaya ya Kibiti, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla.
So ikifanyika afu ikiwa collab tu ambayo inapita itakuwa kichekesho. Kwa hiyo ikipatikana wasaha, tukielewana, terms za kibiashara zikikaa vizuri, tutafanyika.
Natoa shukrani nyingi sana na Mungu awabariki. Asante.
Oh yeah.
Yeah.
Aidan, asante kwa muda.
Na mimi pia nakushukuru.